Kumekuwa na mjadala mkubwa ambao ukiendelea huko mitandaoni ukimhusisha bibie Kajala pamoja na familia yake kwa ujumla. Sasa tumeweza kuona maneno yamekuwa mengi baada ya Marioo kuweza kuwatoa hawa wamama wawili ambao ni Lamata pamoja na bibie Kajala. Sasa watu wengi wameweza kusema kwamba hivi kweli mama ambaye una akili zako timamu, mtoto wako anatoka na mpenzi wake, basi na wewe unaunganisha safari hiyo. Kikweli hata kama ni birthday, hapana, hicho kitu hakiko sawa. Basi mama, hata kama umeweza kuambiwa kuwa nataka niwatoe kwenye birthday ya mtoto wako, wewe unajipeleka tu mazima. Unatakiwa sometimes uweze kutumia akili, lakini kauli hii wengi wameweza kuikataa na kusema kwamba kwani kutoka familia ni kosa? Marioo alichoweza kukifanya ni kitu sahihi kabisa, wala hakuweza kukosea kwa sababu ameamua kumtoa mamake mkwe na rafiki wa mamake mkwe pamoja na bibie Paula Kajala. Sasa wengi wameweza kuliongelea hili swala, lakini moja kwa moja ujumbe uliweza kumfikia bibie Kajala na kuweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na hili swala. Alichosema kwamba waje nyie mpewe nini au mtake nini, kwa sababu kila siku mwaniandama, leo nimesema hichi, kesho siko hivi, yani kila siku nyie tu mnataka nini nifanye ili nyie muweze kufurahi, au mnataka nitembee uchi ili ndo mjue kuwa mimi nimechanganyikiwa. E bwana, mnanichosha kiukweli. Mimi sio mwongeaji sana, lakini mpaka inafika kipindi naamua kufunguka, basi ujue mmenikalia hapa. Ifike kipindi mnitoe katika midomo yenu. E bwana, mama huyo ameamua kuweza kuchoka kabisa na haya masuala ambayo yanayoenea huko mitandaoni ikimhusisha yeye pamoja na mtoto wake Paula kuweza kusemekana wameweza kutolewa auti kubwa zaidi, na Lamata naye pia yupo kwenye huo msafara, na wengi walikuwa wanatamani kumuona Marioo pamoja na mke wake ambaye ni bibie Paula. Sasa hawa wamama wawili wameweza kutokea wapi? E bwana, familia hii imekutana na misukosuko mingi sana. Kuna wengi ambao waliweza kutabiri penzi la bibie Paula wakidai kuwa hili penzi halitoweza kufika mbali hata kidogo, lakini kuna wengi ambao waliweza kufunguka na kuweza kuliombea hili penzi. Hatimaye penzi hili limeweza kuzaa matunda, hatimaye ameweza kupatikana Amala, lakini pia sio tu kupatikana Amala, kila siku mambo yanazidi kuwa matamu tu. Kiukweli hii familia ni familia bora, na wengi walikuwa wanamzungumzia vibaya bibie Paula. Kwa upande wake ameweza kubadilika kiukweli. Yule Paula ambaye ulikuwa unamjua kipindi hicho cha nyuma sio yule wa sasa. Sasa hivi Paula amekuwa mtu mwingine tofauti kabisa na sio yule ambaye wewe unayemjua. Bwana, mambo ni mengi sana katika kuiangazia hii familia ya bwana mkubwa Marioo, lakini sasa hivi tuwaache tu waweze kula bata, maneno yasiwe mengi mpaka kupelekea kumuuzi bibie Kajala Masanja. E bwana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.